Kama kumbukumbu, sababu nilikuwa sijazaliwa, ziko sawa kwa kuzisoma na kuhadithiwa. Walianza nadhani na timu ya jeshi ya Uganda, baadaye kwa Linare, au walianza na Linare ya Lesotho, baadaye wakacheza moja kwa moja robo finali na Hearts of Oak ya Ghana, wakaenda semi final na Mahala Al Kubra wakatolewa. Zamani timu zilikuwa zinashiriki chache, kwa hiyo unacheza raundi moja ya pili huko robo finali au nusu. Hivyo hivyo na Yanga. Yanga mwaka alioingia quarter finals ya Champions League Afrika, kama sikosea, cha raundi mbili tu na Kofi ya Ethiopia, na kuna timu si timu gani, raundi mbili tu kaingia kwenye group stage mbili tu. Walau Simba mwaka 2003 walianza na BDF ya Botswana, wakawatoa Santos ya Afrika Kusini, wakaja kuwafunga Zamalek ambao walikuwa defending champions those days. Lakini hebu angalia hatua ya Simba leo ya kuingia kota sita mpaka kufika robo finali. Kwa ni record. Aidha unataka utaki, ni record. Tusichukuliane kiurahisi hivi. Baada ya miaka 20 ijayo mkaanza kusifia kikosi kina Mkude cha kina Okwi kina Kagere. Wapeni moyo watu ambao wanafanya vizuri. Shida wetu baadhi ya Watanzania hatupendi kusifia chetu. Na wafunga Vita ambao mlisema kwamba wana fainali wa mwaka jana, tumewafunga National Ahli ambao mliandika kwamba ndio timu tajiri zaidi Afrika, tumewafunga Saoura ambao mliandika wana budget inayofikia budget ya Wizara ya Michezo ya nchi. Lakini watu hawasemi, nakaa kimya. Nabaki nasema mwenyewe na wana Simba tu. Nanyi wana habari, msifie kilichopo, msifie chenu. Mzee Karume aliwahi kusema ukimwona mtu hakithamini chake, basi hata hicho cha mwenzake anachokisifu ni cha uongo. Kufika robo finali kwa miaka sasa hivi, ligi ya mabingwa kucheza kwenye hatua ya makundi peke yake ilikuwa shughuli. Unawafunga Nkana Red Devils, unawafunga Mbabane ambao mwaka jana walicheza Champions League kwenye group stage. Sio kuwafunga, kuwatoa kwenye mashindano. Vita. Na ilikuwa mechi ya vita kweli kweli. Watu wamekaa kimya. Mimi naomba tu recognition ziwepo kwa wanaume wale. Wamepambana sana. Alafu wanafunga goli katika last minute. Na wakati mwingine tunarudi comeback zetu zilizokuwa tunafanya za hatari. Iangalie ile ya Nkana. Wanakuja hapa wanatangulia kupata goli katika mechi ambayo wao draw tu wangeingia. Tunarudisha first half. Last minute tunapata goli la ushindi. Hivyo hivyo na Vita. Tunayo shida ya kusifia mpaka watu wafe. Andikeni, mtawapa moyo, mtawa encourage na watoto wengine na vizazi vingine na clubs nyingine ziweze kufanya ambayo Simba Sports Club wamefanya. Nahitaji hilo. Hatuhitaji kusifiwa sana, lakini tupewe heshima tunaostahili, tunao deserve. Tunastahili. Kwa mimi naomba pamoja na kazi nzuri mnaofanya, lakini mtupe hiyo heshima ambayo klabu ya Simba inastahili kwa hivi sasa. Tunakwenda kucheza mechi kubwa na klabu kubwa ya Mazembe. Ni mechi ya robo finali. Wenzetu Mazembe washazoea kucheza kwenye stage kama hizi. Washakuwa mabingwa wa Afrika mara kadhaa. Wanao uzoefu wa kucheza kwenye tournament hizi na kwenye stage kama hizi, robo finali, semi finals, finals, kuwa mabingwa ndio status yao. Yaani kwao wao kucheza hatua hii ni kitu obvious. Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana Tukiamini anything can happen, chochote kinawezekana. Wiki nzima hii nilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Nimejipa muda wa kutafakari na kurejea na kurejea na kurejea, lakini nikasema kitu kimoja. Kauli mbiu mpya nitakayokuja nayo inaweza isiklik haraka, tumebakiza siku chache, lakini pia kauli mbiu tulizozitumia mara ya kwanza zimefanikiwa. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana Red Devils ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza. That's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can. Kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can, kwamba tunaweza kufika nusu finali, possible, tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu, nothing to lose, na itatoa heshima. Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza, kama tulivyoweza na Ahly, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can, tunaweza. Ndio kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima, wana Simba wote tuimbe wote yes we can, yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavotoka vyumbani, tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale nawaangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mle changing room. Hasa wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season. Naamini maneno ya mchezaji yule yanamaanisha ndio kauli ya wachezaji wote na ndio spirit ya timu tulionayo. Kule camp Morogoro, timu ilipo hivi sasa, wao wanawaza kwamba wanaweza kufanya kitu Afrika ikashangaa, kwamba tulifanywa underdog tukaonekana hatuwezi kuvuka kokote, sasa tuko robo finali, kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa zaidi. Mtaji wetu ni nini? Mtaji wetu ni fans. Mtaji wetu ni washabiki. Mtaji wa kwanza wa Simba Sports Club ni fans. Star wa Simba kila siku nasema sio Kagere, sio Okwi, sio Aishi Manula, sio yoyote yule. Star wa Simba wa kwanza ni mshabiki wa Simba, ndio nyota wa mchezo alotufikisha leo robo finali, ndio nyota wetu, na ndio maana tunawahenga henga.
Chakuwa na nyota katika timu kama Messi vile Barcelona na mhenga henga. Messi kila siku anapandisha mshahara. Kuna wakati Messi alitaka mpaka kocha atoke kwao kijiji kimoja alikozaliwa Rosario, Argentina. Sema huyu ndio kocha. Kumbe yule mtu anafuga dagaa kwa. Anavua tu. Mvuvi. Lakini kwa sababu star akasema basi. Na sisi star wetu ni mshabiki wa Simba. Tunampa kipaumbele, tunamjali, tunamhenga henga kwa sababu tunaamini bila yeye Simba isingefika hapa. Kila siku narudia, kama unataka CAF tutolewe mapema kwenye tournament hii, watuzuie tusicheze na washabiki. Yaani sisi tukipewa adhabu hiyo kwisha habari yetu. Wametufanyia hivyo kwenye mechi na Nkana na Ahli kote. Big club inategemea nguvu ya umma. Vox people, Vox Dei, Walatini wanasema. Nguvu ya umma ni kauli ya Mungu. Kwa wale wanaojua Kilatini kama mimi. Sasa katika hili, kwa sababu hii mechi ni yao wao washabiki, pamoja na challenges nyingi tulizonazo za mahitaji ya mapato ya uendeshaji wa club, tumeamua kuweka viingilio rafiki sana sana. Mechi kwa mfano za ligi, Simba na KMC, Simba na Lipuli, Yanga na Coast Taifa, kiingilio cha chini nafahamu ni 5,000. Yanga na Simba kiingilio ni 7,000 kule mzunguko. Kweli kuna baadhi ya mechi tuliweka kiingilio na 2,000 na Ahli ile tuliweka vile kwa sababu tulitoka kupigwa mechi na Vita na Ahli, tutaka kuwa boost washabiki wetu. Tumeweka viingilio vya 3,000 na Saoura tuliweka 5,000, lakini ni Champions League ya Afrika, tena kwenye hatua kubwa ya robo finali. Kama mechi ya Simba na Ruvu Shooting au na African Lyon tunaweka kiingilio cha 5,000. Why kwenye mechi ya Champions League tena na timu kubwa kama Mazembe tuweke kiingilio kingine? Lakini kwa kuwa kama nilivyosema nyota wetu ni mshabiki wetu, tumuwahenga henga tena tukiamini mwana Simba anahitaji kuchangia klabu yake ndani ya uwanja kuishangilia. Tumeweka kiingilio cha chini shilingi 4,000. Tumeshuka kile cha ligi na tumeshuka sana kile tunachofanya tukicheza na Yanga, tumeweka cha shilingi 4,000. Kwa nini? Mimi niwapeni mfano. Juzi Morogoro kiingilio kwa 5,000 kule cha chini, lakini nje kuna watu wanalangua tiketi za shilingi 7,000 na tumewakamata. Hapa tuliweka kiingilio mechi ya mwisho na nani sio 3,000, kuna mtu analangua tiketi 5,000. Guys, nani anaongea kwenye press yangu? Kwa hiyo tunataka mshabiki aje kuichangia klabu yake, sio kwa kutembeza bakuli, kwa kulipa kiingilio halali cha shilingi hizi 4,000 tu. Ajua watu kwa mitandaoni nikishataja watu hiyo kiingilio ghali. Guys, mechi na Lipuli 5,000, mshabiki anakwenda. Mechi na Yanga kiingilio 7,000 na Simba ndo tuliojaza uwanja. Yanga walikuwa si 20 si 17 wamejificha kwenye ukao. Wamekaa kaa ndege alionyeshwa na mvua hivi wamekaa. Wanagudema gude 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 gude. Hawajui watafungwa saa ngapi. Sisi tulijaa pale. Wanahabari kwenye mchezo wapi mtakaa, fanya subira.